Yo, it's your boy Hussein Machozi right here, and you are watching Sky 2 TV.
Mimi naitwa Coleta Lucas Mkemangwa, naiangalia Sky 2 TV.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Ninakukaribisha wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mshabiki wangu kuangalia Sky 2 TV.
Ndugu mtazamaji wa Sky 2 TV Tanzania na KMTV Tanzania, karibu tena kwa mara nyingine kuja kupata habari mbalimbali za kistaa na habari mbalimbali zinazohusu sanaa kwa ujumla. E bwana, hapa mbele yangu nipo na star wangu mkubwa sana wa tasnia ya music hapa nchini Tanzania, lakini muda mrefu kidogo jamaa alikuwa ana mambo yake binafsi ambayo anafanya, lakini leo tutapenda kufahamu vitu vingi ambavyo leo katuletea. Niko na mtaalamu wangu anaitwa Hussein Machozi. E bwana, mambo vipi kaka?
Poa, inakuwaje mzee?
Ah bwana, namshukuru Mungu, mambo anasemaje?
Kama kawa.
E bwana, leo watazamaji wetu wa channel zetu wanataka kufahamu hasa kikubwa zaidi, tunataka tuzungumzie mziki wako mpya ambao tumetoka kutazama sasa hivi. Ni mziki mmoja umebamba sana, naona ndani umemshirikisha Full Tank, mzee Baba Jibaba, baba la pesa bonge la mtu.
Yeah. Bonge la limekula amila.
E bwana, kwanza mambo anasemaje mzee?
Bana, fresh ndugu yangu.
Tuzungumzie sasa mziki wetu. Kwanza mziki umepa jina gani?
Ah, hii ngoma mwanangu inaitwa Sina. Wewe mwenyewe si umeiona?
Yes, inaitwa Sina.
Yeah, bonge moja.
Sina. Hebu nipe idea ya Sina. Kwa nini uliamua kutengeneza idea ya Sina? Kwa nini?
Ah, okay, yani unajua mimi nimeshatendwa kwenye mapenzi eh? Na nikawa disappointed sana. Kwa hivyo nilikuja nikasema kwamba sitaki tena kupenda. Lakini baadaye akatokea mtu ambaye akajua kunipenda, yani akanionyesha upendo. Bana, ule ulikuwa sio upendo, huu hapa ndo wenyewe.
Okay.
Tulia. Kwa hivyo nilikuwa ninasema tu kwamba sina, yani sina tatizo, sina hofu, sina shaka, sina doubt, yani sina, yani moyo wangu umekuwa clean, mweupe kama barafu yani.
Okay. Ah, safi sana, bonge moja la idea.
Yeah.
Ilikuwa ni true story au kidogo ulikuwa umeamua kuna idea?
Of course ni true story mzee.
Okay.
Yeah, of course ni mimi siimbagi ujinga. Mimi naimbaga ukweli.
Okay. Bwana, kwanza tumependa sana video uliweza kuifanya na pia audio. Bwana, audio umefanya kwa mshaji gani huyo?
Mwanangu mmoja anaitwa Daydream.
Okay.
Daydream, Day ndo amefanya audio na video imefanyika kwetu studio kwa Musa.
Okay.
Yeah, kwa hivyo yeah, iko hivyo.
Ya kwetu studio wametendea haki sana video ambayo tumetoka kucheki muda si mrefu hapa. Sasa ngoma yetu nafikiri sasa watu wataenda kuipata kwa kuenjoy zaidi kupitia kwenye mtandao ambao baadaye utatutajia. Hebu tuzungumzie safari nzima ya muziki ambayo imeanza. Kwanza tukumbushe kidogo nyimbo yako ile ya kwanza ile ambayo ilitrend sana, nyimbo yako kubwa sana.
Unajua yeah, okay, siwezi kuimba lakini Utaipenda ni wimbo ambao ulifanya vizuri kwa sababu nikisema naimba sasa ina maana nimeshaimba sana hizo ngoma.
Nitaipenda. Okay.
Yeah, kwa hivyo Utaipenda ni wimbo ambao ulinitambulisha mimi vizuri, ulimtambulisha Mboto vizuri. Kwa hivyo Utaipenda naweza sema ni kitu ambacho ni kikubwa kwenye muziki wangu. Nimeshindwa kukielezea vizuri hapo lakini nataka nijaribu. Yaani ni kitu ni kizito kikubwa sana ambacho siwezi kusahau ufanyikaji wake paka na jinsi ilivyo. Kwa hivyo iko hivyo.
Okay. Sawa. Tumeona umekuja na staili moja ya tunasema kiusasa zaidi. Bwana Hussein Machozi, kidogo labda tuzungumzie kidogo safari yako ya music ambayo tumeimiss kidogo kweli. Sasa tumai sasa hii inatuamsha na watu tutawaamsha popo kokote ambapo mlipo. Bwana Hussein ndio yuapo kaja, ngoma ndio yuapo, nafikiri tutazidi kuifuatilia. Hebu tuzungumze kidogo safari yako ya music. Ulitoka kidogo nje, tulikuwa nahisi ulikuwa Italia. Yes. Hebu tupe kidogo tofauti ya Italia, muziki wa Italia na muziki wa kwetu Bongo. Una tofauti gani kidogo?
Italy wenzetu wako na strategy. Yaani ukitoa ngoma kuna misingi, watu wanasimamiwa, wanafanya muziki serious. Yaani anafanya ngoma moja tajiri. Yaani ngoma moja tukashakuwa tajiri. Kwa hivyo wenzetu wako na ukianza kitu tayari umeshatengeneza barabara. Sio hapa mtu anaanza mziki, ule mziki anaufanya ni kwamba anafanya hajui kesho atafanya nini, atafanya kitu gani, umeshanielewa?
Sasa.
Kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wanakwama. Kwa hivyo wenzetu wako hivyo. Alafu pia marketing kwao imekaa vizuri, mitandao, watu wanalipwa, ngoma inapigwa inalipa, yani redio mtu ngoma inapigwa sorry, na analipa.
Okay. Okay.
Yani redio wanamlipa msanii. Kwa hivyo yeah, yani TV wanamlipa msanii, bar wanamlipa msanii, sijui wapi, yani kila sehemu ambayo muziki wake utasikilizwa kuna chake kinaingia.
Baada ya ngoma yake kupigwa.
Kwa nini asiwe tajiri?
Lazima awe tajiri.
Yeah.
Okay.
Safi sana. Labda tuingie katika upande wa bado tuko nje, tuangalie ulivyoweza kwenda. La unategemea kurudi tena au sasa hivi tutakuwa pamoja na sisi hapa Tanzania?
Nifanye nini mwanangu? Mnicheke, nitubu ama nifanye nini? Ndo zenu nyinyi. Hapa sibaki, mimi naachia ngoma naondoka.
Bwana jamaa tunamnaye sana, lakini jamaa anatuambia bwana anaondoka. Bwana mtazamaji, tunataka komenti zako, mwambie bwana asiondoke kwa sababu mwanetu asiondoke. Tunategemea nyingi sana kutoka kwako. Bwana Hussein, unaondoka, utarudi na Italy kwenda kufanya music. Tuzungumzie sasa kidogo katika swala zima la bado tuko katika kazi yako ya hapa Bongo ambayo unaifanya. Tunategemea hapo na hiyo ambayo utaifanya utaiachia hiyo au kuna nyingine pia ambayo utaifanya baada ya hii?
Naachia ngoma 5 ya mfululizo, ni ba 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 ba, ngoma 5.
Wow. Yeah.
Kwa hivyo nikiachia nikimaliza naondoka zangu.
Okay. Bila shaka ngoma tano zitatusukuma. Ngoma tano ni nyingi sana zitatusukuma.
Yeah. Zitakaa hata miaka 6 zitaendelea kuwepo, kwa sababu mimi naandika mziki wa kuishi.
Okay.
Siandiki mziki ambao utasikiliza kesho, yani leo alafu kesho ukiulizwa jina unasahau.
Okay. Safi sana. Kuna utofauti kidogo nimeuona Hussein Machozi, nimeona kwamba umefuata kidogo tunasema mila na desturi zetu sisi huko nje, lakini kiukweli umekuja kufanya nyimbo Dar es Salaam. Tuitegemea utafanya nyimbo Ulaya, lakini umeona umeipenda sana Tanzania yako. Ni kitu gani hapa sasa kimekufanya mpaka uamue kusema ngoja wa Tanzania na mimi niwapelekee zawadi yangu hii, ukuamua kufanya nje ya nchi ambako ulikuwa unaishi?
Tanzania ndio wa Tanzania, producers wa Tanzania ndio wanajua mimi natakiwa ni sound vipi. Producer wa Tanzania ndio wanajua instrument gani naweza nikakaa. Kwa hivyo nikianza kufanya nje mpaka nianze kuset nikajipata kule, sio leo. Kwa hivyo ni bora nije nifanye nyumbani kwa watu ambao wananifahamu. Na jinsi ilivyo ni kwamba mimi mwenyewe binafsi napenda kufanya muziki na mtu ambaye ananijua nafanya nini.
Okay. Ni fundisho kwa nini tunasema wanamuziki wa hapa Tanzania. Jamaa anaishi nje kama nilivyosema na mwenyewe jitambulisha, lakini anafanya muziki nje kauleta hapa Bongo. Hakutaka kufanya nje yote kwa sababu ya wewe mshabiki, kwamba mshabiki wake kakufariji sana. Pia tuzungumzie swala zima la umekuja, lakini bahati mbaya tumepatwa na msiba sisi hapa. Bila shaka ulipata hizo habari wa rais wetu mpendwa. Hizo habari ulizopata ukiwa nje ulizisikiaje hizo habari?
Yani kwanza nilikuwa nipo kazini, unajua. Nikapata habari, yani ilibidi nikae chini. Kwa sababu sikutegemea, yani sikutegemea, mimi nilikuwa niko proud na mzee wetu. Yani yoyote akiniambia chochote naambia hakuna nchi yenye president mzuri, president wa wananchi kama Tanzania. Lakini end of the day Mungu kamchukua mzee, hapo inakuwaje?
Yeah. Na ni kweli umeona utofauti kwa sababu umeona Dar es Salaam yetu sasa hivi inajengeka, na sio Dar es Salaam peke yake, baadhi hata vijiji sasa hivi na umeme. Nafikiri tofauti umeiona kidogo. Nafikiri point yako itakuwa ina asilimia zaidi ya 100 kwamba vitu vingi vimebadilika kiukweli, tofauti ulivyoondoka. Hebu tuzungumzie pia sasa, bahati mbaya umekuja lakini tumekutana na migogoro mingi ya wasanii. Sijui kama bahati mbaya umeweza kuipata au mengine umechunga kwenye mitandao. Kuna migogoro ya Wasafi na wenzetu wa nani wa Konde Boy. Wanagombana gombana tu. Hivi unajifunza kitu gani? Baada tunaona kwa sasa hivi hata nyimbo wanatoa hapa bwana mdogo bwana Ibra anatoa nyimbo anatokana na matusi bwana bwana nani bwana kutoka na nani kutoka kwa Diamond naye wanatokana na matusi. Binafsi umejifunza kitu gani hapa?
Okay, hiyo inafanyika hata Ulaya mzee. Inafanyika hata mbele, yani kuchangamsha game iko hivyo, lazima game ichangamke, sio imepoa, lakini isizidi ikawa too much, watu wakafikia time ya kuumizana, kuchukuliana serious na vitu kama hivyo. Kinachotokea ni kwamba watu waichukulie hii as kitu fulani tu kinachotakiwa, yani kinachochangamsha game. Na mashabiki inabidi watengenezwe, kwa sababu kuna watu wanauana kwa sababu ya hizi mambo mitaani huko.
Okay.
Kwa hiyo inabidi wenyewe pia watengenezwe, bana, hii tunachangamsha wanangu, hii hatufanyi serious. Yeah.
Okay. Wakati tunaelekea mwishoni, labda sasa tunataka unawaambia nini mashabiki zako ambao wanafahamu sasa ngoma zako ndo hizo, ngoma ndo umeachia ambao sasa hivi inataka ianze kubamba, maana itabamba sana, hii ngoma ni kali sana. Unalipi la kuambia mashabiki zako sasa?
Nawapenda sana, naomba wasiniangushe kwenye kunisupport, kwa sababu bila wao yani mimi na wewe tusingekutana hapa. Kwa hivyo mashabiki ndio wameniconnect mimi na wewe pamoja na watu wengine pia.
Okay. Sorry, swali langu la kiuzushi kidogo, labda una familia huko nje au hapa Tanzania? Familia nzungumzia labda mke au watoto.
Mimi niko na ni baba wa mtoto mmoja. Maisha ndio yako hivyo. Ni baba wa watoto wawili of course. Na mwanangu hapa panaitwa Zakia, na mwanangu pia anaitwa Mia, yuko Ulaya. Kwa hivyo nimezaa na Mtanzania, nimezaa na Muitaliano. Kwa hivyo kuhusiana na mke ama sijui mume, hiyo tutaelezana baadaye.
Yeah, big up sana kwa sababu jamaa katuelezea vitu vizuri sana. Labda unataka kukutafuta kwenye mitandao yote labda ya kijamii ukaweza kupata kazi zako labda.
Of course sidhani kama naweza nikajitangaza sana kwa sababu people watu wanajua kwamba ninapatikana wapi. Mimi niko Instagram, niko Twitter, niko Facebook. Ukiandika Hussein Machozi tu unakuwa umeshapata.
Okay. Yeah, okay. Nafikiri mengi sana Hussein Machozi kaweza kuiongea, lakini kikubwa ambacho pia nimezidi kunufaika navyo, vitu vingi hajavibadilisha. Hussein ni yule yule ambao unamuona kipindi kile, zaidi sasa hivi tunasema kaprove, sababu hata jina anatumia lile lile, lakini pia hata kazi zake kama nilivyosema hapo awali, jamaa anatoa kazi za nje analeta hapa Bongo kwa sababu ya kuwa mshabiki. Bwana, hatuna mengi zaidi ya kuongea, zaidi ni kumpa support sana bwana mkubwa hapa Hussein Machozi. Tunamfahamu sana na tumemfahamu sana, tutazidi kumfahamu sana kupitia nyimbo zake hizo, anakuambia ana zingine tano zinakuja. Bwana, ulikuwa nami mtangazaji wako Hassan Mpate, tuone tena wiki ijayo na muda na wakati kama huu. Bye bye. Endelea kutazama Sky2 TV.